Yes, Zabron Singers, kitendo cha kumshtaki Pascal Cassian, kumwandikia barua ya afute klipu au video ambayo aliposti kuwaonya au kuwatahadharisha kwa anguko ambalo lingewafika karibuni. Kitendo cha kuonyesha reaction ya namna hiyo ya kumwandikia barua kwamba afute chapisho na kumshtaki kwamba anapaswa kwenda mahakamani kwa ajili ya kujibu kesi hiyo kwamba eti amewadhalilisha. Nawaambia ninyi kufanya hivyo mnathibitisha wazi kwamba ninyi sio Wakristo, mnapingana na Biblia. Hivyo anguko lenu kama anavyosema Pascal Cassian litakwenda kutokea. Hata watu wakiwaombea, nawaambia halita kusaidika, itakuwa ngumu sana. Ni inawezekana kabisa kwamba shetani atakuwa ameshawajaa sana, amewafunika sana kiasi kwamba ashawapoteza kwenye reli. Lakini mtu wa Mungu anapotumwa kuja kukuonya, inakupasa wewe usikilize maonyo, inakupasa wewe usikilize. Ikiwa wewe una roho ya Mungu kweli, utasikiliza yale maonyo, kwa sababu anakuwa anakutahadharisha. Hata kama mtu unamwona ni kichaa, anakuambia simama, punguza mwendo, mbele kuna daraja limevunjika, daraja limeondoka, kuna shimo, punguza mwendo. Usifunge akili ukakaza akili eti kwa sababu anakuambia ni kichaa. Sasa Biblia inasema hivi katika Wakorinto wa kwanza sura 6 kuanzia mstari wa 5, anasema hivi: nasema hayo nipate kuwatayarisha. Je, ndivyo kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukata maneno ya ndugu zake? Bali mwashitakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Yaani katikati ya Wakristo, katikati ya kanisa, hakuna mwenye hekima ambaye mngeweza kumtumia huyo kwa ajili ya kuona labda kwamba hamjapenda maonyo ambayo umeonywa na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, kwamba hakuna mwenye hekima katika makanisa ya Kikristo mpaka mnaamua kwenda kushitakiana mbele yao wasioamini. Yaani ndugu kwa ndugu, wa Kristo kwa Kristo, mnakwenda kushitakiana, mnapelekana mahakamani wa Kristo kwa Kristo. Hii mnathibitisha wazi kwamba ninyi yani mmeshatoka kwenye reli. Kama mpo sana reli, haya maandiko mngekuwa mnajua kwamba hautakiwi kwenda kumshtaki Mkristo mwenzio. Alimadamu anakuonya kwa neno la Mungu, ungetakiwa kujua kwa akili za rohoni kwamba hichi anachokifanya inawezekana ni sauti ya Mungu. Lazima urudi uangalie njia zako. Zabron Singers, sikilizeni mstari wa 7, anasema hivi: basi imekuwa upungufu kwenu kabisa kwamba mwashitakiana ninyi kwa ninyi. Imekuwa upungufu. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo, nyinyi wenyewe mwadhulumu watu na kuwanyang'anya mali zao, naam hata za ndugu zenu. Au mwamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii. Watu wa namna hii hawawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Hawa wamewekwa kwenye kundi la wadhalimu. Mtu anayekataa maonyo anawekwa kwenye kundi la wadhalimu. Huwezi kurithi ufalme wa Mungu. Haya ndio ambayo Pascal Cassian alikuwa akiwaonya mbele. Anaona anguko mbele yenu, anashauri kwamba watu wawaombee ninyi kabla anguko lenu halijathibitika kwa wazi. Sasa hayo mnasema anawadhalilisha. Anawadhalilisha wapi? Kuambia ukweli, kuwaonya. Hivi mtu anayekuonyesha hatari huyu anakudhalilisha au anakusaidia? Angalieni, angalieni na fikirini. Hayo makesi ya kipumbavu yaondoeni. Hayo makesi ni kudhalilisha Ukristo. Kuwa Mkristo sio kuishika Sabato alafu mambo mengine unayafanya ovyo. Wewe sio Mkristo. Alimadamu unaenda kinyume na Biblia, hata kama umeishika Sabato umeikamatia vizuri, haikusaidii ukawa umeishika Sabato lakini mambo mengine unafanya ovyo, haikusaidii. Mnashitakiana ndugu kwa ndugu mbele yao wasioamini. Mnaenda mbele ya hakimu. Hakimu inawezekana ni hakimu Muislamu au hakimu ni mpagani tu asali, hakimu ni jamaa fulani tu wa Kristo. Unaenda umemshtaki Mkristo mwenzako. Fikirini Zabron Singer, lazima mfikirie kwamba alikuwa anatoa maonyo Kama mtu wa Mungu mwenye sauti ya Mungu, na amesema wazi kabisa kwamba Mungu amemuita kuyanyosha mapito. Nyeusi ni nyeusi, nyekundu nyekundu, haijalishi hatari gani itamkuta mbele. Hayo ameandikiwa. Lakini niwaambie, kitendo mnachokifanya mnaonyesha wazi kwamba mmeacha reli, mnaonyesha wazi kwamba mmekwisha potea. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27, Paulo kupitia Wafilipi anatuonya kanisa lote hata lililopo sasa, anasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi na nisipokuwapo niasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo moja, mkiishindania imani ya Injili, wala hamwogopi adui zenu katika neno lolote. Kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu ninyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Kwa neno hili nimtie moyo mtumishi wa Mungu Pascal Cassian kwamba usiwaogope adui zako. Kitendo cha wao kukushitaki akati wewe uliwaonya, kuwaonyesha hatari, yani kwamba ule mtoto unakuwa umembeba kwenye mbeleko, lakini anajitikisa kwenye mbeleko, anakuchoma choma, huyu unamwachia anaanguka. Lakini usimwogope adui yako. Kitendo cha kukushitaki Mkristo mwenzake, ndugu yake, rafiki yake, kama ambavyo huwa mnazungumza na kujadilia mambo kadha kadha. Najua wote ni waimbaji, lazima kunakuwa na mazungumzo ya kirafiki hapa na pale. Lakini kama anadiriki kufanya hivyo, anakuwa anaweza kufanya hivyo. Inawezekana kashinikizwa bila yeye kujua, kashinikizwa kwa namna ya kujua, kashinikizwa na kundi fulani lenye mipango fulani mibaya. Lakini kwa vyovyote vile usiogope, kwa sababu kitendo hicho walichokifanya wao ni ishara madhubuti ya kupotea kwao, lakini kwako wewe ni wokovu mkuu katika Kristo. Naam, na imetupasa kuenenda kama inavyotupasa Injili. Mahali tunapotakiwa kusema, tunatakiwa kusema wazi wazi. Mahali tunapotakiwa kusifu, tutasifia. Mahali tunapotakiwa kukemea, tutakemea. Tusiogope kwamba baya gani au mabaya gani yatatupata. Kikubwa tunatimiza kusudi la Mungu. Hata baba zetu walikutwa na hayo. Mzee wangu Mbarikiwa akapelekwa mahakamani mara nyingi, magerezani, mahabusu, kapita sana huko kwa sababu ya kunyosha. Kwa hiyo ni sehemu ya Mkristo ambaye anakuwa ameushikilia wito wake sawa sawa. Na Christina Shusho ashawahi kumshtaki mzee wangu, lakini kwa sababu ya kumsomea sana maandiko haya na kumwonyesha sana anachokifanya ni kinyume na Biblia, basi naamini aliweza kusikia. Hawa ZABRON Singers sio kwamba wana masikio, wanasikia vizuri kabisa, na mbegu ya Mungu imo ndani yao. Kitu hiki naamini kinaweza kuwasaidia. Haijalishi maneno yanaweza kuwa ni makali kiasi gani, mwenye roho ya Mungu, mwenye mbegu ya Mungu hataona kwamba amedhalilishwa. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyaye kutoka gerezani, naye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayepelekwa mahakamani, atakayeteswa kwa ajili ya jina la Kristo tangu sasa, ili apate kupumzika baada ya taabu zake. Yesu yu karibu na kuja. Hii ndio maana ya neno Maranatha.